Nifanye nini jamani? Mungu wangu jamani.
Ongeza!
Hata mimi walikuja waandishi wa habari maeneo haya na hata polisi upelelezi walikuja hapa wenyewe. Hii nimezungumza, nimesema kauli ya mheshimiwa mbunge inaweza ikawa ndio chanzo cha uchochezi kwa wananchi kuja kubomoa nyumba zetu, kwa sababu aliwapa hiyo wananchi kwamba kama yeye atajiuzuru wakabomoa nyumba yake, hata gari yake ikachomwa moto.
Ndio. Okay.
Kwa maana hiyo na sisi ndio ikaja, yani wakachukua wananchi. Mwananchi unavyomconvince ndivyo unavyomwaminisha, ndivyo walivyokuja kufanya hivyo, ndio ukweli asilia.
Unamwaminisha.
Na mimi nasema sisemi mambo mengi kwa sababu usalama wenyewe upelelezi wanaendelea na upelelezi, basi nimewachia wao, lakini naamini wameniaminisha kwamba hata baki mtu.
Unaendelea.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nawashukuru sana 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 sana, yaani Mungu awabariki sana kwa upendo wenu.
Balaa alilolipata usiku wa kuamkia jana, nyumba yake imevunjwa kama ambavyo unaiona.
Kama jambo hili limehusishwa na baadhi ya mambo unayoyasema.
Haijulikani nani kaivunja, lakini polisi wanaendelea na upelelezi. Sisi tumekuja kufanya nini? Sisi ni wanasiasa safi, hatujali huyu alikuwa chama gani wala kwenda chama gani. Wilaya Iringa mjini wakiongozwa na mwenyekiti Saidi Lubea na watu wengine kama unavyoona kwa ujumla, wamekuja kwa pamoja kutoa pole kwa ndugu yetu Lijuja. Utamsikia pia mwenyekiti wa wilaya Iringa mjini ndugu Saidi Lubea. Karibu sana mwenyekiti.
Asante sana. Kwanza nikupe pole. Nashukuru. Hata nilipokuwa najiuzuru diwani nilikuwa bado nafikiri kwamba ningeweza tena kuwepo tu mwanachama wa CHADEMA, lakini bado hawajaweza kuja.